Naamini kwamba bado una tafakari kile ambacho umetoka kukisikiliza katika stori zilizopita za majibizano makali kabisa kati ya Rayvanny na ex wake Paula. Kwa kile ambacho Paula amekisema, bila shaka unaweza ukawa unahisi kwamba nyumbani kwa Rayvanny pamewaka moto. Yeye na Fahyma vipi, wanaangaliana vipi? Lakini Rayvanny na Fahyma wametaka kuwathibitishia watu kwamba hakuna chochote kilichobadilika. Actually, mapenzi ndio yameongezeka. Rayvanny ameshare hizi hapa picha tatu akiwa pamoja na mpenziwe. Hizi ni picha ambazo zimetoka kwenye ile video yao ya Habibi. So Rayvanny kaandika only you na kuweka hizo emoji. Halafu Fahyma akamjibu hapa chini, na kupenda na kupenda tena. Akaweka hizo emoji #mylife. Halafu huku chini Rayvanny akamwambia nakupenda sana. Kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi kwamba kwa kile ambacho Paula amekizungumza kilichokuwa kinaonesha kwamba Rayvanny hajatulia, amekuwa na mahusiano na watu wa aina mbalimbali, wasichana tofauti tofauti, hiyo wala haijamkera Fahyma. Anamwamini mpenzi wake na ndio maana amemthibitishia hapo chini. Watu hapa wanaendelea kuambia maneno ambayo si mazuri sana, kwa sababu tayari kwa kile ambacho Paula amekisema kuna maneno ama kuna majina aliyowapa Fahyma na Rayvanny ambao sasa hivi wanatumia. Kwa mfano amemuaddress Fahyma kama shangazi, alafu Rayvanny anamuita fat guy na kumsihi aende gym kufanya mazoezi, na anamuita mtu mfupi na vitu kama hivyo. Replies nyingi kutokana na kile ambacho Fahyma amecomment ziko na mitazamo tofauti tofauti, lakini kama ambavyo unaona emoji nyingi sana hapa za kucheka na vitu kama hivyo. Lakini huku chini tukienda katika hizi comments za kawaida, watu wanasemaje? Huyu anasema that's why sipendi mapenzi ya kupostiwa postiwa. Yaani mwanaume akishaharibu nje anaanza kukuposti na kuchoresha. Hapo bado kuna maex zake wanawasiliana vizuri tu wanakuchora. Mimi sitaki mambo ya kupostiana, tusichoreshane bwana. Watu wanapenda kutafuta mapicha pamoja huko wajipost kuaminisha wako wanapendana. Jamani, inachekesha na kusikitisha kwa wakati mmoja. Kwa kweli huu Gentro angetulia tu kimya basi angepita kama hakuna kitu, lakini kujibu nako ndio tatizo kubwa. Ona sasa hivi inabidi mtumie nguvu kubwa kutuonesha kwamba mnapendana. Married men, after you reject them they rush to post wife and kids. Yaani wewe ni mshamba kupitiliza, unatoa maumivu hapo. Mwingine anasema kwa hiyo ukikasirika ndio unampost, hakuna mapenzi hapo, unamtumia kuficha maumivu. Shikamoni mapenzi. Kwa hiyo mnapeana moyo wenyewe, hili nalo litapita. Acha kumtumia baby mama wako, wewe na Paula bado mnapendana, ndio maana mnawatumia watu mlokuwa nao kwenye mahusiano. Unapostiwa unadhani unapendwa, kumbe kuna mtu anakomolewa. Mwenye domo lake bamiza milango, bamiza milango, sio kopa bando leo tusipitwe. Huyu ndo saizi yako, lakini kale katoto ulikokafakamia kale, ona sasa kanavo mwaga siri. Ushaenda gym. Tuseme nusu ya comments zinahisi kama vile kwamba hii ni posti ambayo ni kwa ajili ya kurekebisha kile madhara ya kauli ya Paula. Lakini wao wenyewe wamesema, wameonesha dhahiri kwamba hapo wanapendana. Sasa kwa nini watu mnaongea tofauti? Ndio hivyo kwamba maneno aliyosema Paula hayajashtua hata kidogo. Mapenzi yanaendelea kama kawaida. Niambie yale yote uliyosikia na hiki ambacho Rayvanny amekiweka, na hisi vinaendana, na unadhani ameweka hivi kumkomoa Paula ama ni kweli kabisa real love, kuonesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikawatenganisha as long as kwa sasa wameamua kuwa pamoja na kuilea familia yao wakiwa na mtoto wao Jaden. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.